Karibu wapendwa katika kipindi cha The Action Cut. Leo nataka niwafurahishe wapenzi wa tasnia ya filamu, wasanii, wadau na mashabiki. Kabla tujaenda mbali, tafadhali kama hujasubscribe, subscribe basi.
Extraction 2, it's a bigger, crazier, and epic extravaganza. With car chases, you got high falls, fist fights.
Chris, just incredible.
He's doing stunt sequences that go on for so many beats. He's willing to put himself out there, both emotionally and physically, for the good of the film.
Sam's a real storyteller. His knowledge for action and stunts and how to tell a story within it is impressive. It's
Ili filamu ifanyike mpaka ikamilike, kuna watu wengi sana nyuma wanaoiwezesha kuikamilisha. Wakati mwingine wakamilishaji wa filamu wanakuwa wengi kuzidi wanaoonekana. Katika watu hao kuna mtu mwenye kitengo cha muongozaji, yani director. Huyu mtu bwana ana sifa nyingi sana. Sifa mojawapo ni kuwa na jicho la tatu, yani vision. Kisanaa hii ina maana kwamba kuiona filamu mwanzo mwisho kabla haijakamilika. Yaani yeye ndio mtu wa kwanza kuiona filamu kifikra hata kabla filamu haijaanza kushutiwa. Naomba nieleweke. Baada ya director kukabidhiwa story na script ya filamu, yeye tayari kwa kifikra anakuwa ameshaiona, na ndio maana nimekuambia hapo mwanzo director na sifa nyingi sana. Sifa mojawapo ambayo ndio sifa kuu ni kuwa na jicho la tatu. Yaani maana yake yeye akishasoma story, akishaona wasanii, vitu kama hivyo, tayari anakuwa ashaona filamu jinsi itakavyotoka, yani ikishakamilika. Kwa hiyo hivyo ana uwezo wa kubadilisha mambo mengi. Kuna filamu nyingi za dunia tunazijua kama Apocalypto, Avatar na nyingine nyingi tu ambazo mpaka sasa hivi bado ni pendwa. Yaani kuna filamu ambayo imetengenezwa miaka 10, 15, 20 iliyopita bado ni nzuri kushinda filamu ambayo imetengenezwa miezi kadhaa iliyopita. Ili director wa movie za kibongo ambao wanaweza kuifikisha tasnia yetu ya filamu duniani, yani kimataifa, angalau basi hata South Africa na Nigeria, maana hizo ndio nchi mbili kwa Afrika ndo naweza nikasema kwamba ndo dunia ya entertainment, na ndio maana nchi nyingi wanawaiga, wakiwemo sisi wa Tanzania tunawaiga wao. Namba 3, JB. Huu ni msanii, mwongozaji, pia ni producer wa Jerusalem Film Entertainment. Huenda kawa analifahamu hili au asifahamu. JB ni msanii mzuri sana. Kwa Tanzania huenda kawa ndio msanii namba 1. Lakini leo hii nazungumzia uongozaji wake wa filamu. JB ameongoza filamu nyingi sana. Nadhani wote tunajua moto, moto wa filamu hizo. Mpaka sasa hivi bado tunazipenda. Kuna zile movie za DJ Benny na nyingine nyingi tu ambazo aliziongoza na ni kali kinoma noma. Miaka kadhaa iliyopita aliongoza filamu inayoitwa Bado Natafuta. Kuanzia hapo Gabo akawa ametoka kijijini na kuingia mjini. Yaani inamaanisha ikawa imempandisha thamani Gabo. Kipindi hicho Gabo alikuwa anafanya movie nyingi tu, lakini alikuwa katika level fulani hivi za chini, lakini baada ya kufanya Bado Natafuta akaanza kuingia kwenye kufanya maproject makubwa, tayari akawa ametambulishwa vizuri vizuri. Yaani msanii mzuri unapokutana na director mwenye jicho la tatu, filamu lazima iwe nzuri. JB ana hilo jicho la tatu la kuiona filamu kabla haijakamilika. Wakati anatengeneza Bado Natafuta, JB alikuwa kwenye hit, alikuwa ni msanii mzuri. Alikuwa na uwezo wa kuichukua nafasi ya Gabo akacheza yeye. Lakini kuwa na jicho la tatu lina maana ya vitu vingi. Maana yake ushakuwa na jicho la tatu, una uwezo wa kuangalia vitu vingi tofauti tofauti. Yaani unaweza kujua kwamba ni msanii gani akiwa hapa anaweza kafita akawa fresh, akiongea hivi, mazingira, kila kitu. Na ndio maana kwenye filamu kubwa madirector ndio wanasikilizwa na crew nzima, ndio wanaoongoza mpaka makameramani, ndio wanaoongoza mpaka ma location designer, ndio wanaoongoza kila kitu.
Sio kama nakutukana, swali niliyokuuliza ni swali la msingi sana. Maana toka umefika naona mara baby, mara sweet, mara honey, njoo unajibebisha tu. Ndio maana nikukuuliza swali la msingi, kwani wewe unajiuza?
Unajua hata mimi najaribu kupangua, kupakua, kupindua, yani sipati jibu kabisa.
Afu kitu kingine nisingependa kuona unakuja kwetu kuniulizia. Sawa? Sijui unanielewa?
Namba 2 ni Mtitu First Quality au Mtitu wa Kanumba.
Huyu mwamba uwezo wake ni mkubwa sana. Nadhani enzi za marehemu Kanumba uwezo wake ulidhihirika, na ndio maana mpaka sasa filamu zake nyingi bado zinaishi. Leo hii ukiangalia filamu alo direct Mtitu na raia wa kigeni, tuseme labda unaangalia na Mzimbabwe na South Africa, lazima ataipenda ile filamu na atataka kujua nyingi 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 ambazo anazifanya mtu huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtitu ni director mwenye jicho la tatu, ni mtu ambaye alikuwa yuko conscious sana na kazi yake ya udirector, na ndio maana hakutaka hata kujimix kuwa aigize au afanye vitu vingine, alikuwa anasimamia zaidi kwenye masuala ya kudirect filamu. Ndio maana filamu nyingi na wasanii wengi ambao walikuwa wakidirectiwa na Mtitu wameweza kuonekana.
Naomba basi tukae chini, Nick.
Mimi nahitaji kuitwa baba. Nahitaji angalau niwe namzuia hiki mtoto mdogo ananisumbua sumbua, ananiita baba, nimemzuia hiki, nimemkataza hiki, nimemzuia hiki, nimemkataza hiki. Sio kukaa kama hivi jinsi ulivyo.
Ndio maana nakuambia mume wangu, twende hospitalini.
Muda wote huo.
Nicholas.
Kama unaweza kwenda hospitalini nenda, kama hutaki lala hapo hapo.
Kama tunakumbuka, alijaribu hata kutuvusha, akafanya Datu Lagos, She's My Sister, Cross My Scene na movie. Alikuwa anajaribu kuitanua tasnia ya filamu, kuipeleka, yani kuonesha. Na ndiyo maana hata nchi jirani walipoziona filamu zake walizipenda. Kama mnakumbuka, Ramson alimkubali Kanumba, na hiyo ni baada ya kuwa tayari alishaanza kumuona kipindi cha nyuma. Namba 1, huyu hakuna mtu yote atakayedhania kuwa ndio director namba 1 Tanzania anayeweza kuifikisha tasnia ya Tanzania majuu, lakini amini usiamini, ndio yeye. Huyu anaitwa Adam Kafuku. Huyu mwamba amejikita zaidi kufanya filamu za action, yani filamu za mapigano. Sasa hapa sizungumzii filamu za mapigano, nazungumzia uwezo wa jicho lake la, yani uwezo wake wa kuiona filamu ikiwa tayari kabla haijatengenezwa. Huyu ana sifa nyingine kuu, hana msanii wake. Director ana uwezo wa kuongoza filamu na mtu yoyote bila kuhitaji msanii maarufu, na filamu ikapendwa na ikauza. Ukiona director yoyote ambaye anaanza kutafuta wasanii maarufu au mtu anaye hit kwenye TikTok au Instagram, Facebook, ndio amuingize kwenye filamu, huyo ni director ambaye hajajitosheleza. Ukiona hivyo, hana uwezo wa kuifanya filamu kuwa kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anategemea wasanii waikuze filamu. Lakini director mzuri, sifa yake kuu nyingine ni kutokuwa na msanii. Ana uwezo wa kudirect msanii yoyote na filamu ikapendwa. Kuna movie kama Apocalypto. Wale wasanii ambao wamefanya kwenye Apocalypto sio wasanii maarufu, sio wasanii ambao tulikuwa tukiwajua, lakini walidirectiwa na Mel Gibson, filamu ikawa nzuri na mpaka leo hii ni filamu pendwa. Kuna zile movie za Passion of Christ, Jesus, zile movie za kina Yesu, zile movie za Titanic, ni movie mpaka leo hii zinaishi, lakini wale wasanii walikuwa bado ni wasanii wachanga. Kipindi hicho wakina Leonardo DiCaprio walikuwa ni wasanii wachanga. Mpaka leo hii filamu bado zinaishi milele. Hiyo ndiyo sifa kuu ya director, kutokuwa na msanii. Ukiangalia mbele watu wana direct movie, kwa mfano kama Avatar. Avatar ni filamu ambayo huoni sura ya watu, unaona mijusi tu, lakini ni filamu ambazo imeongoza huko kwenye mauzo. Wanafanya movies za animation, yani cartoon, na bado movies zinapendwa na zinauza sokoni. Nadhani unaweza kunielewa maana yangu ya udirector. Msanii bila director mzuri utamwona ni wa kawaida tu, utaona anaigiza vitu vya kawaida. Na ndio maana leo hii unaweza kuangalia movie labda hata ya Boyka au ya msanii ambaye unayemkubali, ukashangaa, mbona kaigiza ovyo ovyo tu, mbona kaigiza kawaida kwenye hii movie, tofauti na ile movie aliyofanya vile. Hiyo ni tofauti. Yaani kuna director kwenye movie fulani, director aliongozwa na director fulani, kwenye movie hii kaongozwa na director mwingine. Kwa hiyo ndio unaanza kuona utofauti. Kwa nini nimemchagua Kafuku kuwa ndo director namba 1? Ana uwezo wa kuiona filamu iliyokamilika kabla haijaanza kushutiwa. Vile vile ni director ambaye hana msanii.
Kama mnakumbuka, kama unazijua filamu ambazo amezidirect Adam Kafuku, kuna filamu inaitwa Morris, aliweza kumdirect mbwa. Yaani ni filamu ya Kitanzania ambayo mbwa humo kaact. Kuna movie nyingine inaitwa Paka, alidirect Paka humo kaact. Kwa hiyo hii inaonesha ni kiasi gani director huyu alivyokuwa na kiwango kikubwa cha ujuzi. Kama anaweza kudirect mnyama, itakuwa vipi kwa binadamu? Kuna filamu nyingi ambazo alizifanya Adam Kafuku ikiwemo King of Cape Town, Ulingo wa Moto, Agent Bavo na nyingi nyingi tu. Unaweza ukaangalia kwenye akaunti zao za YouTube, unaweza ukaziangalia hizo movie na leo na utaweza ukaamini maneno yangu kwamba yeye anaweza kuwa ni director ambaye anaweza kuivusha tasnia ya filamu ya Tanzania kuipeleka majuu.
Nasi umeshindwa.
Ndio baba.
Usikubali kushindwa, sawa? Inatakiwa uwe shujaa.
Sawa baba.
Sasa narusha kwa mara nyingine. Nataka ukakiwahi, sawa?
Alikuwa amesha imagine kifikra kwamba huyu mtu nataka aonekane hivi, huyu mtu nataka aonekane hivi.